Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? I hope uko poa kabisa. Alafu design kama mambo yanakwenda ama nini, kama mambo yamestack bwana, wewe usijali, mambo yatakwenda barabara kabisa, alafu mishemishe zitakuwa zinaendelea kama kawaida. Back to me, mimi ni mzima sana, namshukuru Mungu kwa bado unaendelea kutufuatilia Smart Media, bado uko pamoja na sisi, bado unaendelea kutufollow na kusubscribe na kuendelea kushare video zetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Acha tu nikwambie kitu kimoja, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, ufanye hivi, bonyeza hiyo alama nyekundu unayoona hapo, kisha bonyeza kitufe cha kengele. Yes, kwa kufanya hivyo utakuwa umesha subscribe na pia utakuwa ni mwanafamilia wetu wa Smart Media. Yes, uko hapa kupata taarifa na mimi niko hapa kukuhabarisha. Leo bwana, nina story kuhusiana na Diamond Platnumz. Kama ambavyo tunamfahamu yeye anajulikana sana kwa jina la Simba, ndiyo yeye ni Simba bwana. Lakini pia Diamond Platnumz kuna kipindi alikuwa anajiita kwamba yeye ni sukari ya walembo. Yes, ni sukari ya walembo kwa sababu wadada wengi sana waonyesha hisia zao kwa Diamond Platnumz. Wengi sana wanatamani sana kuwa na Diamond Platnumz. Mbali ya Diamond kuwa katika mahusiano kadha wa kadha, mahusiano ambayo mwisho wake sometimes unakuwa sio mzuri. Kuna baadhi ya mahusiano ambayo amefanikiwa tu kupata watoto, lakini hakufanikiwa kupata ndoa. Lakini bado wanadada wanataka, wanatamani na wenyewe wangekuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, na ndio maana alipelekea kujiita yeye ni sukari ya walembo. Lakini tu kama ulikuwa ufahamu, hivi juzi kati hapa Gigy Money, Gigi Mapesa, yeye aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutiririka ni jinsi gani ambavyo anamuhitaji Diamond Platnumz. Yes, huo ni mfano tu kati ya masuperstars ambao wanahitaji ama wana ndoto za kuishi na Diamond Platnumz. Achilia mbali Diamond kuwa katika mahusiano na watu kadha wa kadha, lakini Diamond hajawahi kuwa katika ndoa. Yeye kama icon ya taifa, yeye kama icon katika burudani, yeye kama msanii ambaye anachukuliwa kama ni kioo cha taifa, lakini mpaka sasa hivi hajawahi kuwa katika ndoa. Zaidi sana bwana, Diamond ni mzuri sana wa kutangaza tarehe za ndoa, tunafahamu eh? Yes, katika mahusiano yake mawili matatu ambayo ameshapitia, kuna mahusiano ambayo tulitangaziwa kabisa tarehe za ndoa. Acha tu nikumbushe kitu kimoja kama ulisahau, Diamond Platnumz alipokuwa katika mahusiano na Wema Sepetu, binti Sepetu Sepenga, mahusiano yao yalifika mbali sana. Diamond alimvalisha pete Wema, lakini pia alimzawadia gari. Zaidi sana alitangaza tarehe ambayo yeye na Wema Sepetu watakuwa mwili mmoja. So siku zikaenda, tunafahamu kwamba siku hazigandi ama nini. So tarehe ilipofika, design kama ile kitu ambayo itakiwa ifanyike katika hiyo tarehe ikadisappear, yani design kama ikawa imepeperushwa na upepo. Hivyo hivyo kwa mwanadada Zari the Boss Lady Zarina, yeye pia bwana, mambo yalikuwa mengi sana. Alafu tulimkaribisha Dar es Salaam, tulimkaribisha Tanzania. Yes, tulimkaribisha kwa party ile ambayo ilijulikana kwa jina la OY Party. Sawa, pale ndani mambo yalikuwa mengi sana, lakini zaidi sana Diamond Platnumz akasema kwamba ndoa iko hivi karibuni, so tutegemee mambo mazuri tu, tutegemee kwamba ujio wa Zari Tanzania utakuwa ni maisha msham na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu soon ndoa itakuwepo. Basi kama kawaida, tarehe ilipowadia hakuna lolote lililofanyika. Zaidi sana mambo yalikuwa mengi, alafu muda ulikuwa ni mchache. Yes, pia hivyo hivyo kwa mwanadada Tanasha Donna. Yeye bwana Tanasha, historia yake huyu mdada pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana, alafu design kama Tanasha alikuwa ameshajiweka tayari, maana ya kwamba Tanasha alibadilisha dini yake ya Kikristo na kuwa Muislamu ili mambo yapende yaende yapate kwenda sawa bin sawia. Yes, mambo yalikuwa mengi sana, alafu design kama tulipewa amsha amsha za hapa na pale kwamba tusubiri tu ndoa inakuja hivi karibuni. Kama tu hukusikia.
Ama ukupata kuelewa nini ambacho kinaendelea. Bwana Tanasha alibadilisha jina alafu akajiita Binti Aisha. Ndiyo, hiyo ndio jina ambalo yeye alijipatia la Kiislamu ili tu ndoa ipate kufanyika, ili ndoa ipate kwenda. Lakini mambo bwana hayawi hayawi, lakini yakawa kama kawaida yake. Diamond Platnumz hakuweza kumuoa Tanasha. Akaweza kumuoa bwana. Tarehe ilipelekwa mbele, kapelekwa mbele. Yes, matukio yakaanza, akapigwa matukio, yakapigwa matukio, alafu mwisho wa siku bwana hakukuwa na ndoa wala namna gani vipi. Lakini tu acha nikwambie pia kwamba kama ulikuwa ufahamu, kwa sasa Tanasha Donna yuko katika mahusiano na mtu mwingine, ndiyo yupo katika mahusiano na sasa analitumia jina lake la Aisha vilivyo, kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani anasema kwamba ataendelea kuitwa Aisha na pia ataishi maisha ya Kiislamu katika mwezi huu mtukufu. Yes, iko hivyo bwana, kama tu ulikuwa bado hujapata nafasi ya kufahamu na kujua nini ambacho kina happen. Back to Diamond Platnumz, leo kuna video ambayo imevuja, ninaweza nikasema hivyo, ama imeleta sintofahamu kwenye social media mbalimbali. Ni video ikimwonyesha dada yetu, yes, shemela yetu hivi, yeye anajulikana kwa jina la Tessy. Yes, anajulikana sana kwa jina la Tessychocolate bwana, ndio jina ambalo anatumia huko kitaa cha Instagram. Tessy alishakuwa kwenye mahusiano na watu wengi tu, na watu na mastaa wakubwa, lakini pia na watu ambao wana vyeo vyao hapa mjini. Yes, mara ya kwanza Tessy alikuwa na mahusiano na Aslay, walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike ambaye alijulikana kwa jina la Moza. Yes, Tessy akaachana na Aslay, alafu maisha yakaendelea, harakati zikawa zinaendelea. Tessy akawa amedate katikati na watu wengi kidogo. Yes, hapa nazungumzia mtu mzima ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ni Jembe, alishawahi kuwa pia na mahusiano na mwanadada Tessy. So this time around pia kuna story nyingi sana ambazo ziliendelea kuvushwa kwamba inawezekana Tessy kwa sasa akawa na mahusiano na Diamond Platnumz. Yes, hii tu ni kwa sababu Tessy alianza kujiweka karibu na familia ya Diamond Platnumz kama ambavyo tunafahamu jamani, yani tu mwanadada akishaanza kupostiwa na Esma pale, yes, kwenye page ya Mama Dangote Bisandro, tukaanza kumuona full hashtag na vitu vingine kama hivyo, kutagiwa kama kote, so tunakuwa tu tunajiongeza ama nini. Yes, ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mwanadada Tessy, lakini pia wanazengo wakaenda mbele sana kusema eti inawezekana Tessy akawa amekibeba kiumbe cha Diamond Platnumz. Yes, hizi ni story tu ambazo zilipigwa sana kipindi hicho, ni story tu ambazo zilipata sana kuongelewa siku kadhaa tu zilizopita. So this time around bwana, video hiyo ambayo ikimuonyesha mwanadada Tessy ana vizuri kama anajisnap na vitu vingine kama hivyo, so back voice alisikika sauti ya njemba fulani hivi, sauti ya kiume ambayo ilikuwa ni nzito yenye ujazo wake. Yes, so wanasema bwana, watu wanajua kutafsiri walisema ile ni sauti ya Diamond Platnumz. Yes, hivyo ndivyo ambavyo hizo ndio story ambazo zinaongelewa kwa sasa, na hivyo ndivyo ambavyo watu wanafahamu. So hii imekwenda kama imekuja kupiga mstari zile fununu ambazo watu walikuwa wanasema kwamba inawezekana Tessy akawa yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Yes, mimi nikasema basi isiwe kesi bwana, acha tu nikusogezee hizi info na wewe ukapate kuzisikia ukapate kuelewa nini ambacho kina happen. So hakuna mtu yeyote ambaye ameshathibitisha kwa upande wa Tessy hajasema chochote, lakini pia Diamond Platnumz hajatoa ufafanuzi kwa nini sauti yake yeye isikike nyuma ya video hiyo. Yes, hiyo video ambayo Tessy anaji snap kama ambavyo tunafahamu jamani, watu wapo karantini, corona hii, kila mtu yuko kwake, lakini Tessy na Diamond Platnumz wanaonekana kwamba wako sehemu moja. Yes, so watu wanaongea mengi sana, kila mtu anasema bwana, inawezekana kama amejifungia karantini bwana, hakuna hajua. So hiyo ni story ambayo inaendelea kutrend kwa sasa na ni story ambayo inaendelea kuongelewa na watu kadha wa kadha. Yes, kama bado subscribe kwenye YouTube channel yetu, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, usiache kusubscribe, yani usiondoke bila kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu, lakini zaidi sana kubonyeza kitufe Cha kengele. Ndiyo maana kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kufahamu na kujua nini ambacho kinaendelea kutrend kwenye social media mbalimbali, lakini pia utapata taarifa za mastaa na masuperstars ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda kizima cha burudani. Yes, ni ndani ya Tanzania, lakini pia tunapasua miamba ya Tanzania, tunakwenda ndani ya East Africa kwa ujumla. Yes, stay tuned. Ciao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.